Kusema alhamdulillahi alladhi asra biabdihi laylan, sifa njema zote, shukrani zote zimwendee yule Allah ambaye aliyomsafirisha safari ya usiku mtume wake Muhammad kutoka Maka kwenda Falastini. Kwa nini kusema alhamdulillah? Sura inayofuata Suratul Kahfi anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, shukrani zote zimwendee yule ambaye amemteremshia mtume wake kitabu. Kwa nini katika tukio la Isra na Miraji Allah hakusema alhamdulillah, bali kasema subhanalladhi? Rabbil alamin ya Rabb kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmasi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya wa ashhadu an la ilaha illa Allah asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi baraka hawlahu liyuriyahu min ayatihi innahu huwa as-sami'u al-basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa qa'idana wa qudwatana wa uswatana wa ustadhana wa shaykhana wa muallimana Muhammadan Rasulullah الأمي الذي علم المتعلمين اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kumcha Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi Mola wake Allah jalla fi ula. Ama mawdhu khutbatina alyawma fi hadha alyawm almubarak insha Allah wa bitawfiq min Allah jalla jalaluhu سنعيش مع رحلتين عظيمتين Dhaharata ala yaday Rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, kama mnavyofahamu tokea Ijumaa iliyopita, khutba yetu ya leo tutaishi na misafara miwili mitukufu, misafara ya kimataifa, misafara ambayo amepata kusafiri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mwanamume mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke katika ulimwengu huu tokea ulimwengu umeumbwa mpaka utaondoka aliyeweza kusafiri misafara miwili mitukufu kama Muhammad ibn Abdullah. Walikai nashhada arrihlataini mushahadata aini lyaqini, ismahu li an أطير بحضاراتكم من هنا إلى هنالك حيث مكة بيت الله الحرام, ili tuweze kwenda sambamba na misafara miwili, al-Isra'u wal-Mi'raju. Basi kwa ruhusa yenu tutoke hapa Vetenari, hatutopanda Egypt Air wala Emirates wala British Air, tutampanda mnyama yule yule aliyepandwa na manabii wote, Alburaqu. Kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutoke hapa tuelekee huko Makka, katika airport ya kimataifa alipoondokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tuweze kushuhudia live misafara miwili mitukufu mitakatifu aliyeweza kuyapata mtume wetu Muhammad. Arrihlatu alula ardhiya, msafara wa kwanza ulikuwa kutoka katika ardhi kwenda katika ardhi nyingine hapa hapa ulimwenguni, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka kwenda katika msikiti mtukufu wa Palestine, Baitul Maqdis. Arrihlatu thaniyatu samawiya, ama msafara wa pili wa kimataifa, msafara wa kijuu wa kimawingu, ambapo aliweza kupasua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba. Na kwa mujibu wa yeye, kutoka katika mbingu kwenda katika mbingu nyingine utembee miaka 500. Kwa hiyo 500 mara 7 ni 3500 miaka. Msafara uliohitajika mtu aende kwa miaka 3500 na arudi kwa miaka 3500. Muhammad ibn Abdullah ameenda kwa nusu saa au dakika 40. Ndugu Waislamu, arrihlatu thaniyatu samawiya, huu msafara wa pili ni kutoka min almasjidi al-aqsa ila ma ba'da sidrati almuntaha, kutoka pale katika msikiti mtukufu wa Palestine kwenda moja kwa moja mpaka katika Sidratul Muntaha. Qala ta'ala, Allah anatuambia katika Suratul Isra mwanzo kabisa, anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Subhana alladhi asra bi'abdihi, Ametakasika yule ambaye aliyeweza kumsafirisha mja wake safari ya usiku min almasjidi alharami, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka kwenda wapi? Ila almasjidi alaqsa, kuelekea katika Masjid al-Aqsa Palestine. Lengo ni nini? Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumwonyesha baadhi za alama zetu za kimataifa, ili Muhammad aendelee kutulizana zaidi. Waislamu, jaribuni kuwa nami. Muhammad anaondokea sehemu tukufu. Hakutoka Muhammad katika airport ya Dar es Salaam, wala hakutua katika airport ya Hong Kong. Anatoka msikiti anakwenda kutua katika msikiti mwingine. Walidhalika ulamau lugha wanatuambia min tufidu libtidaa wa ila tufidu lintihaa. Harfu ya min ni harfu jar, inaonyesha ni mwanzo wa safari, ni kutoka, na ila ni inaonyesha ni mwisho wa safari alipotoka Muhammad. Wa kana alibtidau masjidan, alipoondokea Mtume Muhammad ni pahala patakatifu ndani ya msikiti wa Makka, na alipotua Mtume Muhammad wa kana alintihau masjidan, na alipotua palikuwa ni msikiti vile vile. Kwa nini kituo alichoondokea ilikuwa msikiti? Kituo alichotua ulikuwa ni msikiti. Kwa nini? Lianna tarbiyata sahihata la takunu illa fil masajid, kwa sababu malezi bora, kituo bora ambapo kituo chenye uwezo wa kutoa maadili na malezi bora duniani ni sehemu moja, ni humu msikitini, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, swali hapo, kwa nini Allah hakusema alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi laylan? Sifa njema zote, shukrani zote zimwendee yule Allah ambaye aliyomsafirisha safari ya usiku mtume wake Muhammad kutoka Maka kwenda Falastini. Kwa nini kusema alhamdulillah? Sura inayofuata Suratul Kahfi anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Shukrani zote zimwendee yule ambaye amemteremshia mtume wake kitabu. Kwa nini katika tukio la Isra na Mi'raji Allah hakusema alhamdulillah, bali kasema subhanalladhi? Wanawachuoni wanasema subhana kalimatun la tustamalu illa fil amri alajib. Neno la subhana ni neno ambalo linatumika pale panapotokea jambo zito la mshangao, na hakuna muujiza wenye mshangao wa hali ya juu kama muujiza wa al-Israi wal Mi'raj. Allah mwenyewe aliyeandaa safari mbili hizi, alipotuelezea kaanza na herufi ya mshangao kuonyesha kwamba ni jambo la ajabu, nanyi mtie akili kweli kweli hilo. Na imethibiti kwa mtume kila anapoona jambo la kushangaza liwe zuri baya, alikuwa akisema subhanallah. Ndugu Waislamu, fama huwa al-Isra? Nini maana ya al-Isra'u? Wanawachuoni wanatuambia al-Isra'u huwa ibaratun ani sairi laila. Neno la al-Isra maana yake ni safari ya usiku. Suali linakuja, faidha kana al-Isra'u huwa as-sayra laylan falimadha dhakara al-Qur'anu al-Karimu kalimata al-layli marratan thaniya? Ikiwa neno la al-Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi, Allah angesema hivi, ingetosha sisi kufahamu kwamba mtume safari yake ilikuwa ni safari ya usiku. Kwa nini? Kwa sababu neno asra peke yake ina maana ni safari ya usiku, lakini Allah hakutosheka na hilo na akaja tena akasema asra biabdihi lailan, akataja tena usiku kwa mara ya pili. Kwa nini? Wanawachuoni wanasema liyufida anna al-israa lam yastaghriq al-layla kullahu inma istaghraqa juz'an yasiran minhu. Kile kitendo cha usiku kutajwa tena wakati safari ilikuwa ni ya usiku, Allah anataka kuambia walimwengu, mtume wangu hakuchukua masaa 12, hakuchukua usiku mzima katika safari zake zote mbili, lakini alichukua muda mfupi kabisa katika usiku. Na ndio maana Ummu Hani anasema aliondoka baada ya alfajiri, katusalisha al-ishai na alfajiri pia Muhammad ndio alikuwa imamu wetu, katusalisha kutoka isha mpaka alfajiri. Kuna muda gani? Fikiria sasa masafa kutoka katika msikiti wa Makka Palestine kwenda katika msikiti wa Makka Baitullah al-Haram kwenda Palestine Masjidul Aqsa, masafa yake kilomita 850 chini kwa chini, kilomita 850. Arusha da bado ni pafupi. Alafu kutoka mbinguni sasa, kutoka pale Baitul Maqdis kwenda mbingu ya saba ni msafara wa miaka 3500 kwenda tu na kurudi, msafara wa miaka 3500 kurudi, takriban msafara wa miaka 7000. Vipi aliweza kuyatumia kwa masaa machache? Yote yalifanyika kwa amri ya alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Mipango yote yalikuwa yakiendeshwa na yule aliyeweza kunyanyua mbingu saba pasina nguzo. Ndugu Waislamu, ikiwa kalimatul Israi tumeshaifahamu nini maana yake, fama huwa almiraj? Nini maana ya miraj? Qala ba'du ahli alilmi almiraj huwa ibaratun an as-su'udi min al-asfali ila al-a'la. Miraji manake mja kutoka chini kupanda kuelekea juu. Ta'ruju almalaikatu ilaihi, malaika hupanda kwake. Kwa hiyo miraji manake ni kupanda juu, na baadhi ya wanawachuoni wakasema miraji ni ngazi maalum ambayo mja anaitumia katika kupanda kutoka ardhini na kwenda mbinguni. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anashangaza sana katika aya hii moja. Taamalu ma'iya kaifa bada Allahu bi surati al-Isra. Hebu sote tuzingatie aya moja tu ya mwanzo katika suratul Isra, namna Allah alivyoanza kwa kusema subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake safari ya usiku kutoka msikiti wa Makka kwenda msikiti wa Falastini. Mja wake, mja wake, piga mstari chini ya neno hilo. Waja tuko wengi, mimi ni mja na wewe ni mja. Ni nani huyo mja? Mbona hakutajwa jina? Unaweza ukapata challenge, nionyeshe kwamba aliyopelekwa Mi'raji ni mtume wenu Muhammad. Hakutajwa kwa jina, bali katajwa kwa cheo kuwa mja wake. Aljawabu lianna alquran alkarima, Qurani tukufu ina desturi inapotaja jina la mja, Qurani tukufu, nabii yoyote, Alquranu alkarim idha dhakara kalimata alubudiyati liayi nabiyin min alanbiyai labudda an yusarriha bismihi illa Muhammad. Qurani ina desturi, nabii yoyote anapoitwa mja ndani ya Qurani lazima katika aya ile ile jina lake pia liletwe, litajwe, isipokuwa mja mmoja tu anatajwa kwa cheo chake kuwa ni mja, na watu wote Wanafahamu kusudio la mja ni kiongozi, ni rais wa manabii Muhammad. Kwa nini Muhammad ameitwa mja pasina kuletwa jina lake kama mitume wanavyoitwa waja, alafu majina yao yanakuja? Nakupa mfano katika Suratu Qamar, kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana, wamekadhibisha kabla yao watu wa Nuh, wamemkadhibisha mja wetu Nuh. Mja wetu, hakuishia kusema mja wetu, mja wetu, alafu jina lake likaja Nuh. Wadhkur abdana Ayuba, mkumbuke mja wetu Ayub. Lazima jina la mja likija likiwa linamashiria mtume yoyote, lazima na jina lake litajwe. Wawahabna lidauda Sulaimana ni'ma alabdu, na Suleiman tumempa zawadi ya mja aliyokuwa mwema, naye Daud tumempa mja aliyekuwa mwema, naye ni Suleiman. Kwa hiyo Qur'ani ikimwita nabii yoyote kwa jina la mja, lazima jina lake litajwe, isipokuwa mja mmoja tu akiitwa mja ni vile vile mja, naye ni Muhammad. Sura inayofuata Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sifa zote njema ziende kwa yule aliyemteremshia mja wake kitabu. Sote tunafahamu mja ni nani na kitabu ni kitabu gani. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Mja tunamfahamu ni Muhammad. Kwa hiyo Muhammad inatosha yeye kuwa muwazi, lianna Muhammad yuko muwazi kabisa, ajla min ash-shamsi fi duhaha wa awdahu min an-nahari idha jallaha wa arfa'u min al-qamari idha talaha. Qur'ani haina haja ya kumweka Muhammad wazi zaidi. Muhammad yuko wazi kuliko jua inavyochoma watu. Muhammad yuko wazi kuliko mchana unavyokuwa na mwanga mkubwa. Muhammad yuko wazi kuliko hata jua mwezi unapokuwa mwezi 13, 14, 15. Kwa hiyo mja wa hapo anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, tunaendelea kupata baadhi ya faida katika aya kabla hatujaenda katika misafara. Subhana alladhi asra, tumesema Allah katumia neno la subhana, yeye pia anathibitisha kuwa msafara haukuwa wa kawaida, ulikuwa wa kimataifa, ni muujiza wa pekee. Walidhalika lamma kana al-isra'u mu'jizatan khariqatan lil'adati fa inna Allah ta'ala badaa bis-surati biqawlihi subhana alladhi asra bi'abdihi. Kuonyesha msafara ni wa ajabu, Allah mwenyewe kaanza na neno la mshangao, neno la ajabu, subhana. Na subhana watu wa lugha wanasema ni maf'ulun mutlaq lifi'lin taqdiruhu usabbihu subhanallah. Tusingependa kuingia indipu zaidi katika hilo. Ndugu Waislamu, faida la ya tatu, alafu tuingie katika msafara. Katika msafara wa kwanza kutoka katika ardhi kwenda katika ardhi nyingine, alipotajwa mtume katajwa kwa jina la mja, subhana alladhi asra biabdihi. Msafara sasa kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya saba, Allah alipomzungumza mtume wake hakumtaja jina, akasema faauha ila abdihi ma auha, kamwita tena mja. Kwa nini? Ni maswali ya kimsingi, wenye upeo hasa na masala ya Kiarabu na lugha wanaweza wakapata faida zaidi. Jawabu ni kwamba Al-Qur'anul Karim yuridu an yuakkida lana wa yuwaddiha lana معنى التوحيد الحقيقي، أي محمد صلى الله عليه وسلم مهما أسري به وعرج به مع ذلك كله لم يتجاوز العبودية إلى الربوبية، فهو مع الإسراء عبد لله، وهو مع المعراج عبد لله، wala ilaha illa Allah. Hii ina maana kwamba asije akaja mtu akamfagilia Mtume Muhammad akaona Mtume ni kiboko. Msikiti wa Makka mpaka msikiti wa Palestine kilomita 850 kaenda chup na karudi. Mbingu hadi mbingu miaka 500 kaenda yeye na karudi mapema. Muhammad ni kiboko. Asije mtu sifa za Allah akampa Mtume. Na ndio maana Allah anamtaja mtume wake kwa cheo cha mja, ili mimi na wewe tuamini ya kuwa Muhammad si chochote wala si lolote, hana uwezo wa kujipeleka, hana uwezo wa kusogeza, hana uwezo wa kurefusha. Yeye ni mja tu, mipango yote kayapanga mfalme mkuu Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kaenda safari ya Isra ya ajabu, Muhammad bado ni mja kwa Mungu. Pamoja na kaenda safari ya Mi'raji ya ajabu, bado Muhammad ni mja kwa Mungu. Hii ndiyo maana kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, safari ilivyokuwa, najua Ijumaa moja siwezi kuelezea na nisingependa kuchukua Ijumaa tatu nilivyopanga, na Allah anisaidie katika mipango hayo, nizungumzie ndani ya Ijumaa mbili tu. Ramadhani yuko usoni, Allah tupe uhai ulio mrefu na afya iliyo njema tuweze kuifaidi, ili tuweze kutoa na mada zingine. Fataalau ma'iya alana linara kaifa badaat ar-rihla. Hivi sasa naamini tuko pamoja. Atakayechukulia kwamba yuko veterinari kaachwa na mataa kwenye mataa, lakini wale waliokamata mkia wa buraki wa Mtume nadhani wako pamoja na mimi. Waislamu, hivi sasa tutajua msafara ulivyoanza. Alana yanzilu aminu wahyi samai bida'watin makhsusatin ila amini al-ardi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril usiku alipoteremka kumfata Mtume, anachukua wito maalum, mwaliko maalum unatoka mbinguni, ikulu ya kwanza kabisa kwa ukubwa ulimwenguni, unaleta mwaliko rasmi, aende anaalikwa Muhammad ibn Abdullah. Alipopasua mbingu zote anakuja, hakuja mtupu, bali alikuja na usafiri wa kimataifa. Usiku ule ulikuwa ni wa ajabu, upepo wake ulitulia, ndege wote walikuwa wanaimba mwimbo mmoja tu, subhanallah, subhanallah. Mwangaza wa nyota na mwezi umebadilika. Jibril aliposhuka, bahati mbaya hakumkuta mtume katika nyumba yake, kamkuta katika moja katika nyumba za Abu Talib. Alikwenda kulala kwa ndugu yake Ali ibn Abi Talib, kwa Ummu Hani ambaye ni mtoto wa Abu Talib vile vile. Wito anauleta Jibril, wito haukuletwa na sekretari au katibu wa wizara fulani au wa chama fulani au wa kikundi fulani. Fikiria, kiongozi wa malaika, balozi wa mitume, mtekelezaji wa amri zote za Allah, aliyopindua ardhi juu chini, chini kwa juu katika zama za watu wa Nabii Lut walivyokuwa wanafanya liwat, ni Jibril alayhi salam anashuka mwenyewe kwa utukufu wake, huku akiwa anayapiga mabawa yake 600 anamfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sio kwamba mimi nimeingia benzi iliyopita alikuwa anaitumia mheshimiwa fulani, sasa hivi nataka benzi yangu na mimi. Hakuna. Buraq ndo yule yule waliompanda manabii wote, lazima apandwe na nabii wa mwisho mtukufu kuliko wote. Jibril maahu dabbatun abyad, ana mnyama aliye mweupe, weupe usiokuwa na mfano wala kifano. Tawilun, mnyama aliyo mrefu. Fauqa alhimari, kamzidi kidogo punda. Wa duna albaghli, kamzidi kidogo punda kwa urefu na kamzidi kwa ufupi farasi, yupo kati ya punda na farasi. Tusamma alburaqu, anaitwa alburaq.
Baadhi ya wanawachuoni wanasema mnyama yule kaitwa alburaqu, alburaqu min albarqi, imetokana na albarqu, na albarqu ni ule umeme unaopiga pindi radi inapolia, na kaitwa vile kwa kasi yake, namna alivyokuwa na kasi ya kukimbia kama umeme wa radi. Taamal ma'iya ayuha almuslim, alladhi daa huwa Allah, aliyeleta wito, aliyependekeza, aliyepeleka wito ni Allah, aliyoitwa ni Muhammad, na aliyopewa wito ni Jibril alayhi salam. Dhakara al-Imam at-Tabrani, al-Imam at-Tabrani anasema Mtume usiku ule alilala katika nyumba ya Ummu Hani. Kawaida ya Jibril anapomtembelea Mtume alikuwa anapenda kugonga hodi mlango wa Mtume. Siku hiyo kaja na staili maalum, kwa sababu msafara ni maalum. Kaja kimaajabu ajabu, kwa sababu msafara ni wa kimaajabu ajabu. Mnajua Jibril alipitia wapi? Alipasua sakafu ya nyumba ya Mtume ya Ummu Hani. Hakutaka kupita mlangoni, kumwonyesha Mtume safari hii nimekuja na jambo maalum. Alburaqu amefungwa katika kikazi kile kile alichokuwa kifungwa na manabii ndani ya nyumba ya Allah Makka. Alipokuja akawa anamgusa, anamwamsha, anamwamsha. Mtume anaamka, hamuoni mtu, analala tena mpaka mara tatu, ndipo akajitokeza akamwambia, innaka lailata mad'uun li ziyarati samaa, hakika yako leo umepewa wito maalum wa kwenda kukagua mbingu zote saba. Anatoka naye mpaka wapi? Mpaka nje ya nyumba. Walipofika nje ya nyumba, anamuongoza katika msikiti wa Makka. Alipofika tu anapigwa mtama Mtume Muhammad. Kwa nini? Kafanyiwa upasuaji wa moyo kwa mara ya pili. Alipokuwa na umri wa miaka 2 alipasuliwa moyo. Alipofikisha sasa miaka 50 takriban, anajiandaa kwenda kwa Allah, kapasuliwa moyo. Wanawachuoni wanasema ndio mwana wa operation wa kwanza katika ulimwengu. Kapasuliwa bila ya sindano ya ganzi, hakushonwa na uzi au nyuzi zinazotumika na madaktari wa sasa hivi, na hakusikia chochote. Huku indahu bitustin min dhahabin min mai Zamzam, ana chombo cha dhahabu cha aina yake, ndani yake kuna maji ya Zamzam. Alipopasua kifua cha Mtume, akaamua kukosha kifua cha Mtume kwa maji ya Zamzam, na Mtume anashuhudia. Kwa nini apasuliwe kwa mara ya pili? Liyastaidda liqaa maa maliki lmulki wa maliki lmuluk. Anaandaliwa tena moyo wake huku anakuelekea kwa mfalme wa wafalme, atakayoyaona asije akapata shaka. Moyo unatakaswa tena kwa mara ya pili. Yakatokea hayo, Mtume anaambiwa sasa tunaondoka. Wito maalum umependelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, baadama juhiza an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadhihi at-tajhizat liyalqa Allah safiyan naqiyan, baada ya kuandaliwa kwa maandalizi tuliyoyaona na kuyasikia, ili aweze kukutana na Mola wake akiwa msafi mtakatifu. Sasa Mtume anapandishwa juu ya mnyama wake wa ajabu. Alburaq ni mnyama, na si kama wanavyodai baadhi ya watu uso wake alikuwa ni mwanamama mzuri. Ni uongo na uzushi huo. Ni mnyama aliyemzidi kwa urefu punda na aliyemzidi kwa ufupi farasi, kati ya punda na farasi, mweupe mweupe kupita kiasi, mguu wake anaweka mpaka kwenye upeo wa macho yake. Alburaq hakuwa na sura ya kike, ni mnyama maalum, kipando maalum kwa ajili ya manabii, na sasa anasubiri mtume wa mwisho ampande. Lakini cha ajabu, istasaba alburaqu, Buraq alipotaka kupandwa na mtume akaleta ugumu, akakataa. Kwa nini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Nini mnyama yule alikataa kupandwa na bwana mtume? Kauli sahihi kama alivyoelezea al-Allama Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, na ndiyo kauli yenye ushahidi. Mnyama yule miaka mingi hajapandwa na mtu, lazima lazima asumbue. Ni hilo tu. Lakini kauli zinazosema alishamjua kwamba anayempanda ndo wa mwisho, ndio kiboko wao, akasumbua akatikisa kibiriti, akaambiwa vipi wewe? Akasema nataka kabla hajanipanda niahidi siku ya kiyama kuingia peponi. Mtume akasema hilo tu umelipata. Kauli ni dhaifu wala hazipo. Huu muraja niliofanya ni wa kimataifa. Nilikuwa nikiishi ndani ya Bukhari, Muslim na Fathul Bari na kitabu cha Dalail an-Nubuwa ya al-Imam al-Baihaqi, akhbari zilizothibiti ambazo hazina matatizo hata kidogo. Ama kitabu kinachosomwa kisichojulikana nani katunga, kisichokuwa na irabu wala nini, hicho kitabu ni katika vitabu vya uzushi tu. Waislamu, Buraq kwa nini kasumbua? Kwa sababu siku nyingi hajapandwa, lazima atasumbua. Lakini katika kusumbua kwake nini Jibril alisema? Alibadilika Jibril. Fabadaa Jibrilu yasjuru ad-dabbata au alburaqa, akaanza Jibril kuikemea na kumkemea huyo Buraqu, akamwambia waihak ma hamalaka ala hadha, una nini wewe, mbona huonyeshi nidhamu? Ma hamalaka ala hadha, ma rakibaka khalqun aqattu akrama ala Allahi min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa taarifa yako, kauli iliyo sahihi hiyo Alimamu Tirmidhi kaipitisha katika jamii yake. Jibril anaiambia Buraq, waliokupanda wote hawana utukufu zaidi ya huyu. Huyu ndio mtukufu kuliko watukufu wote. Vipi basi wewe uanze kusumbua? Buraq aliposikia hivyo, farfadda alburaqu araqan, farfadda alburaqu araqan, kaanza kutokwa na jasho baada ya kujua kwamba mtu huyu si wa kawaida. Waislam, farakiba nabiyu alburaqa, mtume ameshampanda buraqi wake. Almarkabu alana yanqali'u min almasjidi ila almasjid, ndege hiyo maalum sasa inapaa kutoka katika msikiti kwenda katika msikiti mwingine. Dakika 5 zilikuwa nyingi, masafa maili 850 kaweza kuyakata buraki yule akiwa na Mtume Muhammad juu yake. Dakika 5 ni nyingi. Mtume hatimaye anatua katika msikiti wa kimataifa, msikiti wa tatu kwa utukufu Palestine, Baitul Maqdis, msikiti ambao hivi sasa uko chini ya nguruwe. Allah subhanahu wa ta'ala airudishe salama chini ya waumini Waislamu. Wakati mtume alikuwa angani, mtume hakuwahi kusafiri Yemen kwenyewe, hakuwahi kufika. Kwa hiyo Palestine, Baitul Maqdis hakuwahi kufika. Lazima akapaone kituo cha kwanza cha mitume wenzie. Takriban mitume wengi wamezikwa pale, ndio kibla chake cha kwanza yeye mwenyewe Muhammad anapelekwa sasa, ndio msafara uanzie hapo. Walipokuwa njiani usiku angani, Jibril alikuwa anamtambulisha baadhi ya maeneo. Kumbuka ya kuwa Jibril hakuwa juu ya mnyama, na yeye ana mabawa 600, anaondoka bila ya kupenda, bila ya wasiwasi. Akamwambia Muhammad, unaona mlima ule ndio Turu Sina, mlima ule ndio mlima ambao Musa alikuwa anakwenda kuzungumza na Mola wake. Muhammad, unaona hapa ni Baitul Lahm alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Muhammad, njoo nikuonyeshe Musa akiwa kaburini, kasimama anaswali rakaa 2. Hadithi ya Muslim, Mtume anasema nikamwona Musa yuko kaburini anaswali. Anaonyeshwa raha iliyoje, yuko angani bado, ndugu Muislamu. Walidhalika anasema mmoja katika wasemaji, saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Anasifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislam, Mtume sasa anafika katika Baitul Maqdis. Maajabu kuliko maajabu, mitume wote wamefufuliwa.
na kuwekwa katika msikiti wa Baitul Maqdis, wanamsubiri rais wao mkuu Muhammad. Anasema tulipofika tu pale Baitul Maqdis, bado ni Isra, bado tuko ardhini, hatujafika mbinguni. Mnyama yule anasema tukamfunga katika kizingiti kile kile ambapo mitume wenzangu walikuwa wanapenda kumfunga huyo Buraki mwenyewe. Anasema nilipoingia ndani ya msikiti nikakuta kikundi cha mitume, nikajua hawa ni wenzangu na ndugu zangu manabii. Huyu kainama anarukuu, na yule kasujudu, na huyu anaswali. Kila mmoja anapata tahiyatul masjid, mgeni rasmi anasubiriwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni ishara tosha ya kumtambua Muhammad ni nani. Mpaka Adam yupo pale. Anasema Mtume, nami nikaingia. Jibril akasema tuswali. Angalia Jibril, Jibril mtumishi mkuu wa mbingu zote saba, anamuongoza Mtume, anasema tulia hapo uswali raka mbili, nami ninaswali. Walipomaliza swala, hadithi ya Anas, Mtume akasema thumma adhana muadhinun wa aqama salata, kisha akatokea mtu asiyejulikana akaadhini. Baada ya kuadhini akakimu swala. Baada ya kukimu swala, Mtume anasema sote faqumna sufufan nantadhiru man yaummana, sote tumekaa safu tunajiandaa, safu ya kimataifa, sio safu ya Manchester wala sio safu ya Simba wala sio safu ya Yanga, safu ya kimataifa, timu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tokea nabii wa kwanza Adam mpaka mtume wa mwisho Muhammad. Kimbembe kiko wapi? Nani atakayeswalisha? Mtume anasema tukajipanga sote tunasubiri nani wa kutuswalisha. Jibril akatokea, mtumishi mkuu, balozi wa Allah. Fa akhadha biyadi Jibrilu faqaddamani fasallaitu bihim. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik alayhi. Tahamaki, Jibril hutokea ananikamata mkono, ananiambia imamu ni wewe leo. Allahu akbar. Raha iliyoje sisi tumekuwa katika wafuasi wake. Anaswalisha Mtume Muhammad pale. Alipomaliza kuswalisha, ndugu zangu, mitume haikuchukua muda, Allah akachagua mitume maalum watangulia mbinguni wamsubiri tena upya kumpokea kiongozi wa umma sallallahu alayhi wasallam. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu والرسل في المسجد الأقصى على قدمي، مشيئة الخالق الباري وصنعته وقدرة الله فوق الشك والتهم، لما خطرت بهم التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم، صلى وراءك منهم كل ذي خطر ومن يفز بحبيب الله يغتنم. Maalum wamechaguliwa na mtawaona kina nani hawa Ijumaa ijayo. Akabaki yeye na Jibril. Wa ala janahi sur'a, na haraka kabisa, mipango yako sawa, hakuna usalama wa taifa wala askari kanzu wala askari suti, malaika wametanda kote huko, hawana bunduki wala bastola, mambo yote yanakwenda na ulinzi wa hali ya juu. Tayari Jibril ameshapewa listi ya wale watakaotakiwa kutangulia mbinguni, vigogo wale wakubwa katika manabii wampokee mkubwa wa wakubwa Muhammad ibn Abdullah. Kabla al-uruj, kabla ya mtume sasa kupandishwa mbinguni, matukio 10 yalimtokea na akapata kuyaona. Baadhi ya wanawachuoni wanasema matukio haya yalitokea mbinguni, wengine wanasema hapana, walitokea ardhini, lakini wanaosema yalitokea ardhini pale pale Baitul Maqdis kabla ya kwenda mbinguni akiwa peke yake na Jibril, kauli yao ndiyo sahihi. Miongoni mwa matukio yaliyotokea, walipoondoka kabaki na rafiki yake, kipenzi chake, sahiba wake, shosti wake Jibril alayhi salam. Najaribu kutumia kila lugha nikuvute kweli kweli uwe pamoja na mimi. Jibril anakuja na chombo kilichojaa maji, pombe.
Maziwa. Kabla ya kupelekwa juu, anatestiwa, anapewa interview ya kwanza. Hajasoma chuo chochote, lakini kafaulu 100%. Alipopewa vyombo vya aina mbili au tatu, hichi kina pombe, hichi kina maji, hichi kina maziwa, riwaya nyingine nasema asali, akachagua yale maziwa akanywa. Jibril akampongeza akamwambia, laqad ikhtarta alfitrata ya Rasul Allah. Naam, nimekukubali Muhammad, umechagua Uislamu ulionyooka maziwa. Hawajatoka, samia nabiyu sautan yunadihi, akasikia mtume anaitwa sauti. Akhbari hizi Alimamu Albaihaqi katika Dalailu Nubuwa anasema hakukaa sawa. Interview ya kwanza, ya pili, anaitwa mtume, sauti hamoni mwenyewe. Jibril akamwambia, siri ya Muhammad, songa mbele Muhammad, usigauke. Mtume hajageuka. Interview ya tatu, marra ala ajuzin, kamona bibi kizee anakuomba, njoo mwanangu nisaidie bibi yako mie. Jibril akamwambia, mtose huyu mama, usimgeukie wala usimfate. Interview ya tano, marra bijamaatin fasallamu alayhi, kumbe baadhi ya mitume msafara wao wa juu kuna kuchelewa fulani kumepatikana, mipangilio aliyopanga Allah, watatu lazima wabaki, kuna mtihani upitie wa kwao kwa Muhammad. Watu watatu walikaa sehemu wakasema, assalamu alaika ya Muhammad. Muhammad akarejesha salamu. Jibril akamwambia, naam, umefanya vizuri, hawa ni ndugu zako Ibrahim na Musa na Isa, wanakusalimia kwa mara ya pili. Alimamu Tabrani na Al-Bazzar kutokana na hadithi ya Abu Huraira anasema akaona tena mtihani wa sita au watano, qauman yazraun, kakuta watu wanalima, wayahsudun, na wanavuna siku ile ile. Mtume akashangaa, nani hawa ewe Jibril? Mtume akasema, haulai lmujahidun, hawa ndio wajahidina wanaopigana katika uwanja wa jihadi, malipo yao ni kama unavyoona. Kisha Mtume raa unasan turdakhu ruusuhum bisakhra, kakuta kuna watu vichwa vyao vinagongwa na mawe makubwa na kupasuliwa. Kullama radakhat adat kama kanat, kichwa kikishapasuka, ubongo ukishatawanyika, automatical kichwa kinarudi tena kilivyokuwa. Kaona matukio. Ndio maana kabla ya kuchukuliwa moyo ulisafishwa na kifua kwa mara ya pili kwa maji ya Zamzam. Na ndio maana Qur'an nasema ma zagha albasaru wa ma tagha ma kadhaba alfuadu ma raa. Akasema, nani hawa ndugu yangu Jibril? Wana makosa gani hawa? Kwa nini wako hivi? Anasema hawa ndio waliokuwa wakijisikia uzito kusali ulimwenguni. Hawa ndio walikuwa wanaona kibri kuangusha vichwa vyao kifudifudi kwa ajili ya kumnyenyekea Mola wao. Akasogea kidogo, akakuta watu wamewekwa uchi wa nyama, wanapiga kelele kama wanyama. Nani hawa na nini kosa lao? Anasema hawa ndio waliokuwa wanapenda kuzuia zaka duniani. Anazo, anaona tabu kutoa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anakwenda tena, anakutana na watu, mbele yao kuna nyama iliyopikwa ikachomwa, uchomaji wa kimataifa, hata ile hakuna kulala ya Ilala haingii, wala muchacho wa Kariakoo haingii, wala movie mpiki sijui nyama yake haingii. Lakini cha ajabu, wao hawataki kula nyama ile, wanakula nyama iliyooza ambayo bado ni mbichi. Nani hawa Jibril? Mbona matukio ya ajabu mtanitia wazimu? Anasema Muhammad, tulia, hawa ndio wanawake lakini wana nyumba ndogo pembeni. Wangapi katika sisi ana mke mzuri lakini ana mwanamke mwingine nje ya ndoa anazini? Habari ni hizo sasa. Mtume anakwenda tena, kamkuta rajulan yajma'u hatab, anakusanya kuni, kila akijaribu kuweka mgongoni inamshinda, badala ya kupunguza ndio anazidisha. Anasema vipi huyu?
Jibril anamjibu anasema, huyu ndiyo alikuwa anapenda kukopa kopa madeni na kushika amana za watu, kurejesha ni kazi, lakini anapenda kuendelea kuchukua kwa watu. Akaendelea tena akakuta watu ndimi zao zimechanwa, vifua vyao vya ajabu, ulimi wa ajabu, kila vikipasuliwa na kuteswa vinarudi kama ilivyokuwa. Nani hawa ewe Jibril? Anasema hawa ndio walikuwa wakipenda kutumia ndimi zao katika kuchafua waumini wenzao. Mtume katika kuendelea akamkuta ng'ombe dume katoka katika tundu dogo, lakini katoka anajaribu kurudi, kurudi kazi kweli kweli. Vipi, huyu ni nani? Anasema hao ndio ambao hawachungi ndimi zao, wanaongea maneno mazito, baadaye wanajuta, wanataka kufuta, lakini haifutiki tena. Hivyo hivyo Waislamu, akhbari zikawa nzito kupita kiasi baada ya kuona matukio 10 haya ya ajabu, kama alivyoelezea Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari mjaladi wa 7 kurasa 250. Hivi sasa Muhammad ibn Abdullah anafanya maandalizi ya kwenda mbinguni. Allahu akbar! Kumbuka ya kuwa jua na mbingu kuna uumbali. Mwezi haukushikana na mbingu wala jua haikushikana na mbingu, japo sisi tunaona kwa juu kama vimeshikana au kama imebandikwa juu ya mbingu kama feni ilivyoshika sakafu ya msikiti, lakini haiko hivyo. Lakini wanawachuoni wanatuambia jua hivi sasa iko mbali na sisi maili milioni 92. Ikiwa jua mbingu bado ni mbali juu ya jua, jua yenyewe iko mbali na sisi takriban maili milioni 92 na pointi kadhaa. Mbingu itakuwa mbali kiasi gani na sisi wanadamu? Kutoka katika mbingu kwenda katika mbingu nyingine ni masafa miaka 550, mbingu nyingine miaka 550. Kipi kilichotokea? Vipi ilikuwa? Msafara ule mzito ulikuwaje? Waaudu bihadharatikum min hunalika, sina budi ya kuwarudisha tena kutoka kule. Tunamwomba Jibril astopishe, asiende mbingu ya kwanza mpaka Ijumaa ijayo. Waumini wa vetenari nasi tuwasindikize biidhnillahi jalla fi ula. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, maktubun ala babiha, bango lake la kwanza la kulia ukilitazama yameandikwa maneno hayo yafuatayo: wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, na jambo letu tukilihitaji linakwenda kwa kufumba na kufunga kwa macho. Ukija katika bango la pili utakuta yameandikwa haya yafuatayo: mimbaru vetenari mimbaru man la mimbara lahu, mimbari ya vetenari ndiyo mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz الإسلام والمسلمين، اللهم وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارفع من رفع راية الإسلام، وارفع من رفع راية القرآن، وارفع من رفع راية العقيدة، وارفع من رفع راية التوحيد. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم وطول أعمارنا، اللهم وبارك لنا في أعمارنا، اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رئيس الأنبياء وصاحب الإسراء والمعراج محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.